Unaniacha aje shwari? Unaniacha aje?
Wewe ujinga nini?
Acha, acha, acha.
Wewe ujinga nini? Unajisikiza eh? Kichwa chako utafuata rafiki zangu.
Sasa tunaweza ongea.
Tuongee nini wewe?
Guy, Mungu wangu.
Unajisikia wewe? Unajisikia wewe? Unajisikia? Unajisikia?
Kwani ni ya mizimu? Sasa nitafanya nini?
Mimba ni ya msimu. So unajua
Itaniondokea aje?
mimba hii itabidi mimi kama mtu wa kusaidia nikusaidia.
Daktari usimwachie mimba ya mzimu kwa tumbo yake.
Itanisumbua.
Juu unajua mimba ya mzimu ni sawa utaisaa.
Ataizaa.
Sasa nizae nini?
Tuseme for example mimi nimekosa kukusaidia. Hiyo mimba ukiisaa, unaona time umeisaa, baada ya miezi 6 utaanza kusumbuliwa, utaanza kuteseka.
Daktari usiniache hivyo.
Na mtateseka wewe na bwanako.
Bwanake naye. Bwanake naye
Si
Si
daktari.
wewe.
amesema, si amekuja hapa kuintroduce wewe ndiye bwanake.
Yaani mtu anayeshiriki ushirikina, mtu unayefikia level za kuwa na mtoto wa mizimu na ambaye unashiriki bado kufuata ndoa zingine ndio upate hela.
Usikii pia mimi najulia hapa.
Yaani wewe mtu aina gani? Mimi nahangaika kila siku nikuweke vizuri.
But pia mimi nimejulia hapa hiyo mimba si.
Mambo unaoshiriki mwanadada, wewe ndio anaokuletea hii upuzi yote wewe. Na hii maisha yangu mimi utaniharibia maisha yangu. Mimi sitokubali uniharibie maisha yangu.
Na mimi sikuharibii.
Na nimekuambia vizuri. Yaani wewe hata hufai kuniongelesha wewe. Mambo ambayo unanifanyia ni hatari, ni hatari.
Ni sawa basi, tulia basi, tulia.
Mi hasa nimechoka daktari. Au vipi? Mi naomba mi niondoke. Mi nimechoka.
Unaishi na huyu kwanza Ray.
Acha kwenda, acha kwenda.
Naishi na yeye lakini sasa tafadhali unavyokielewa.
Kwa hivyo ukitoka ulikuwa unatoka kwa bwana yako unakuja kwa mfalme.
Si ni kitu nilikuwa nimemwambia na naendea mali yangu.
Lakini nini?
Sasa after
Ananiambia anaendea mali kweli, na mimi kama kibinadamu sijamkazia, nimemruhusu achukue mali yake. Lakini sasa unafikia ishakuwa ni harusi tena. Mambo ya harusi mimi siyafahamu.
Na sinajieleza, nilikuwa nataka kufikia pia mali yake.
Aya, mueleze basi.
Malengo gani?
Nilikuwa nataka kufikia mali yake.
Mali nini? Mali ndio imefikia hapo, una mitoto hapa ya mizimu.
Mi hata sikuwa najua hii. Usikii ni daktari ananiambia hapa. Nilijua ni yako.
Ulijua ni yangu. Na unashiriki nini?
Kwa hivyo nikuulize Ray, mmekuwa mkilala na huyu mara kadhaa.
Unafuata nini? Kawaida kwa ulikuwa bibi yangu utafanya nini ingine?
Kwa hivyo uko sure uko fertile ama ni confirm kwa daktari?
Nafanya. Yaani hata ukonfirm na nani, hata kama siko fuata ili mambo ya mishirikina inatoka wapi mizimu?
Daktari, nikuulize huyu maybe amekuwa akilala na Tashi for so long. Sasa ako fertile ama yuko fertile ama ni nini lilihappen ama ilikuwa mimba ya ukweli ikageuzwa ikakuwa ya mizimu? Naomba tafadhali utufafanulie tuelewe.
Unajua hapa awali kuna jambo ambayo nilimuuliza. Sijui kama nakumbuka. Tashi, unakumbuka?
Gani hiyo?
Juu ya mtoto.
Kaniuliza aje? Sikumbuki.
Angalia. Nilikuuliza mara ya kwanza huu mtoto kama ni wa nani? Wa mfalme.
Ya, nakumbuka. Daktari alikuuliza ngeo swali akakuuliza uko na uhakika kuwa huyo mtoto wako anaitwa nani mtoto wako by the way?
Eliana.
Ya, alikuuliza Eliana kweli ni mtoto, alikuuliza mtoto mwenye huyo wako hakuwa anamjua jina, akakuuliza ni mtoto wa mfalme. Alikuuliza mara kama ngapi? 3. Ukasema aje?
Lakini unajua maisha ingine ni personal, Angie. Sasa singemwambia kila kitu. Alafu unajua tulikutana, si ulifanya tujuane. So singemwambia kila kitu hiyo siku.
Unajua ungesema ukweli yako, at least naona hizi vitu sahii zinakufanyikia. Hazingekuwa zinakufanyikia. Angalia sasa kama hii mimba ya mzimu. Sasa ungekuwa umepata mimba ya huyu mzee wako.
Unaitaja.
Kwa hivyo mzee ako sawa.
Mzee ako sawa.
Okay.
Na wakati walikuwa kuna mzee wanafanya mambo zao, mzee alikuwa anajua ameweka mimba.
Kweli.
Lakini na hiyo mimba ilikuwa imegeuzwa. Ilikuwa mimba ya msimu. So that's why sahi na akiomba ni aseme ukweli, hii mimba kila usiku inamsumbuanga.
Ni kweli.
Kweli imekuwa ikinisumbua. Sijakuwa nikilala vizuri, kukula pia ni shida. Inasumbua sana.
So mimi ninge
Lakini ukikuja harusi ulikuwa unajua ni mimba ya mizimu ama ulikuwa unajua ni mimba?
But mi nilikuwa nadhania tu, si unajua kama umelala na mtu mara moja, so hata ufikirie najua nilikuwa nimefanya kitu na yeye, hiyo sitasisitiza.
Umelala naye mara moja.
But sasa nilikuwa nadhania ni mimba yake tu, sababu ukiwa na mtu, si unajua sana naona kama ni mimba yake. Mi sikujua hizi zote.
Daktari, naomba nikuulize. Ina maana hata mtoto wa kwanza ambaye ninayelea ambaye si wangu Ambaye si mimi nilimtia na namlea kwa sasa hivi nimemkubali. Ina maana pia yeye ni wa mizimu.
Ule mtoto ungekuwa ni wa mzimu, wewe mwenyewe ungekuwa umetolewa kafara.
Na ndio maana yake anataka kutoa wangu wapi?
Saa daktari.
Wangu ndo anataka kutoa, ndo maana yake ameingiza mambo ya mizimu hapa.
Na sasa mimi nimeeleza kwa ukweli na nimeambia nini ilifanyikana mpaka huyu akafanya nini, akapata hiyo mimba ya mzimu. Kama hujanielewa hapo tena, mimi niko hapa kwa kusaidia na naweza rudia kwa ile jambo. Wewe wakati alikwambia anaenda kutafuta mali yake, kuna jinsi alikuelezea. Kuna msichana mmoja kwa huyu bwana mwenye alikuwa amechukua mali yake, alikwambia alikuwa na mabibi wangapi?
Mama bibi hajanieleza vizuri, ambacho nilielewa, ambacho tu alinieleza ni kwamba ye anaendea tu mali yake.
Hakukueleza?
Na maana yake mimi ni bwanake, sikuona nimkataze ama chochote, maana yake mimi na value na siwezi taka kuona kichwa yake inapotea.
Hizo sikumwambia.
Akanieleza tu vema yeye anaenda pale ni mali yake tu anapokezwa alafu yarejee. Sasa ndio unasikia mambo mengine mazito mazito, kumbe anafuata na aniambii. Huyu mwanamke aina gani wewe?
Huyu mwanamke, nisikize nikwambie, huyu mwanamke ndiye amemfanya haya yote.
Hey.
Najua hata huyo mwanamke hizo nguvu ambazo ako nazo anapatiwa na mamake, sasa yake, ndio anakuja kumfanyia hizo vitu. Na huyu msichana kama sio mimi sahii angekuwa ametengeneza huyu kitu kingine. Najua kuna msichana mmoja huyu pipi sasa, huyo pipi mwenye mimba yake ilitoka ni pipi wangapi?
Wa pili.
Wa pili.
Wa pili. Huyu pipi wa tatu sasa ndiye amefanya pipi wa pili mimba itoke. Ndio huyu amekuja kugeuzia pipi wa kwanza, amemwekea nini? Mimba ya msimu. Ndio sasa imefika hapa, huyu sasa Tasha amesema yeye ajui mfalme, wewe ndio bwanake. Na hiyo sio kitu mimi nilikuwa najua.
Juu daktari alikuwa hapa tu kusaidia huyu. Si ndio daktari?
Na mimi nilikuwa nimsaidie huyu mwenyewe ndiye alikuwa na amenitafuta. Na nilikuwa nataka mimi nimsaidie. Na yenyewe nimemsaidia, amepata mali yake.
Asante daktari.
Ni kweli ama ni urongo?
Amenisaidia kabisa daktari. Pia mi sikujua.
Wewe bibi, wewe bi mkora wewe.
Hey.
Bi mkora wewe.
Sikujua.
Umeashiriki, umeashiriki.
Hey. Si unasikia pia mi najulia hapa, najulia hapa.
Umeatia basi ni sawa, umeatia mwenyewe, sasa ni wakati wako wa kuyaogelea. Sawa. Mimi ninachokwambia tu sasa hivi, mi hii mambo yote mimi imenichanganya, sielewi chochote. Lakini kama kikweli kikweli kabisa mi mtoto si wangu, sawa basi. Umeashiriki yako yamekupata. Yaani mi kabisa kabisa mi sitaki mambo yangu na wewe.
Hey, hapana, hapana.
Na wache yaishe. Na usinishike utaniambukiza ushirikina wewe.
Hey, woi.
Mimi mambo siyataki na nikuone karibu na mimi ama usinijaribu hata kwa simu ama nini. Wasikia? Ile nyumba nimekuachia. Sitaki chochote. Sitaki chochote ambacho kiko na ushirikina hapa.
Acha hasira, acha hasira. Si pia mi najulia hapa. Hey.
Usiniambie hasira. Hasira kitu gani? We ni mtu wa kweli wa kuishi na mtu. Mambo gani ambayo unayafanya? Yaani mi kabisa kabisa siataki na usiniambie chochote.
Sasa mi sikujua pia, si unielewe.
Yaani mimi sitaki story yako wewe, na mimi naenda na usinifuate.
Hapana, usiende, usijaribu.
Usijaribu kunipigia hata simu ama kuwafuata rafiki zangu.
Sasa tunaweza ongea. Hey, guy, Mungu wangu.
Tuongee nini wewe? Unajisikia wewe? Unajisikia wewe? Unajisikia?
Hey, kwani ilikuwa ifike hapa?
Unajisikia? Unajisikia wewe?
Kwani unanifanyia aibu?
Kaa hapo.
Sasa
Hii ni aibu
Aibu gani?
Ray nikuulize.
hadi mbele ya watu.
Mimi naomba niondoke, naomba niondoke. Mimi nimechoka mimi.
Acha nikuulize swali moja before uondoke.
Niulize, niulize.
Kinachokukasirisha ni ushirikina peke yake ama ni kipi kinafanya umwache huyu mwanadada?
Yaani matukio si umesikia yanatiririka hapa, nini ukielewi? Ushirikina upo. Mtu amekuacha, wewe ni bibi yangu, umeenda, unaolewa tena.
Lakini sinaweza
Siyafahamu.
Kwa hivyo ni ushirikina,
kueleza. Ai Mungu wangu.
Nyamaza wewe, ni nini wewe?
Hey.
Unaongea nini wewe?
kwa hivyo ni ushirikina, umalaya na kukudanganya mambo mengine.
Ati umalaya tena?
Kwani nini ingine? Umeyasikia mwenyewe na unayafahamu. Ingelikuwa wewe ni mimi ungeyavumilia.
Hey, acha hasira.
Ungeliweza. Yaani usinishike wewe, nakwambia wewe.
Okay.
Ni sawa.
Mwanamke, usinishike.
Ni sawa basi. Sikushiki, sikushiki.
Usinishike.
Ai kai. Kwani ilikuwa ifike hapa
Kuna kitu moja
Sasa Ray, ndio nakuuliza, unataka kumwacha mwenzako juu ya maybe hizo mambo ya ushirikina ama kuna jambo lingine?
Yaani hata unanichekesha wewe. Yaani kuulize mwenyewe ana mimba ya kishirikina, sawa? Ni kumaanisha anayashiriki, sawa? Tena umalaya unajua. Sasa kama niambie, mimi nipo kwa nyumba, nimekuacha wewe uende ukachukue kitu fulani yako binafsi ambacho nakielewa. Alafu tena wewe kumbe unaenda kuolewa. Yaani mimi unaniona fala vipi?
Daktari tusaidie.
Yaani wewe, yaani usinishike.
Daktari tusaidie, tusaidie at least atuunganishe tu. Daktari nisaidie.
Okay, mami.
Daktari si wewe unanisaidia, nisaidie hadi saa hii haki.
Nisikize kwanza. Si unajua mambo ya kuunganisha hapo.
Hapana daktari nisaidie, hapana ongea tu.
Miss
Napenda huyu jamaa shwari.
Simama juu. Mimi sio Mungu kupiga. Mungu ndiye anafaa piwe makoti.
Utanisaidia?
Mimi kitu nitakusaidia.
Nataka turudiane, acha unaona venye ananifanyia.
Sikia, mimi nisikize kwanza. Mimi kitu nitakusaidia hapa ni mimba ya kishirikina.
Utanisaidia itoke.
Hiyo nayo nitakusaidia.
Na sasa huyu
Lakini hii mambo na nikuulize jambo moja, mimi naweza kusaidiaje? Hii harusi yenye ulikuwa unaenda kufanya na ingekuwa imekuwa tu umeoana.
ningejua venye nitafix, hiyo ilikuwa yangu.
Kwa hivyo ungekuwa na mfalme upande mmoja, upande mwingine Ray.
Ningejua venye nitafix Angie, nilikuwa nataka kwanza nifikie mali yangu, ningejua venye nitafix.
Sasa ungefikia na mahali gani?
Acha kukasirika.
Unajisikiza wewe?
Acha kukasirika, acha kukasirika, acha kuwa hivi.
Unajisikiza kweli? Yaani kuuliza daktari, kikweli, kikweli kibinadamu, nina bibi ameniacha kwa nyumba, kaenda kaolewa, sawa?
Acha hasira.
Yaani wewe vipi wewe tunaongea nini?
Tunaongeanga. Hey.
Mimi mwenyewe nimekupa nauli uende ukachukue hela yako. Kumbe nakupa nauli ukaolewe. Sasa ukiolewa basi, yaani hata kunieleza nini?
Sawa basi, nitakueleza kila kitu.
Unachotaka ni turudiane kweli? Tunarudiana nini?
Tunarudiana.
Ukiolewa kesho na mwingine.
Unaniacha aje shwari? Unaniacha aje?
Wewe ujinga nini?
Acha, acha, acha.
Wewe ujinga nini? Unajisikiza eh? Kichwa chako timamu? Kichwa chako timamu wewe? Daktari kichwa kitimamu kweli? Eh? Yaani unaniacha kwa nyumba, unaniacha kwa nyumba.
Nimeona Tashi ako na tamaa. Huyu bibi yako ama nini?
Hey, si tamaa ni si tamaa. Mimi ni mali tu.
Ni nini?
Mbona mnielewi? Ni mali tu nilikuwa naendea. Mimi nilikuwa niishi na huyu.
Mali, mali.
Hey.
Najua kuna kitu moja nchi hajanijibu hapo.
Na juzi ndio
Hey, hey.
Ulikuwa unaendea mali, lakini mpaka imefika hii wakati mnafanya harusi. Na hii harusi ndio itimikia, mvalishwe pete.
Sasa nilikuwa nafikia hizo zingine daktari yake. Hey.
Tuambie.
Ningejua venye nitafix daktari. Nilikuwa najua venye nitafix.
Ungefix aje?
Kufix ni kuniua sio?
Hey, si hey, si, nikutoe.
Ungenitoa kafara sio? Ungenitoa kafara manake harusi.
Siwezi, siwezi, siwezi. Hey.
Unaongea nini wewe? Unaongea nini? Unajisikiza kweli? Yaani kabisa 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 mimi naondoka na nisisikie chochote kutoka kwako.
Hii ni aibu haki. Usiende, usiniache hivi, hey.
Unanisikia? Yaani nisisikie chochote kwako.
Acha kwenda, huwezi niacha. Acha kwenda. Kuniacha.
Niache kukuacha. Yaani nini wewe? Unajielewa? Unajielewa? Yaani hata hii sitaki ushaishika hii.
Unaniacha aje mbele ya watu?
Yaani mizimu najua tayari iko hapo.
Guys, so mimi niko na mizimu, hata mimi nimejulia hapa, sikuwa najua.
Yaani mimi sitaki kuchanganywa, sitaki kuchanganywa. Kwani kama umeibebea mizimu, kama umeibebea mizimu mwilini mwako, huko unajua nini?
Sikuwa najua, sikuwa najua. Mbona uelewi? Sikuwa najua.
Unashiriki mwenyewe kwani
Nilishiriki. Si tunaweza ongea, si tunaongeanga hata mambo kubwa kuliko haya.
ulishiriki? Siataki, siataki na unikome. Nikome.
Siwezi kutoa uende tu.
Nikome, nikome, nikome.
Hey, unanifanyia aibu. Ona hata watu. Hey.
Nikome nasema. Kwani ulipokuwa unashiriki mambo yako au kuwa unaona? Uko unaona sio?
Hey, lakini nilidhania naweza kueleza hii yote. Si unajua ni mali mimi nilikuwa naendea.
Yaani wewe. Unajisikiza kweli?
Acha kunifanyia hivi, hata watu wananiona shua.
Unajisikiza? Malaya mkubwa wewe.
Hey, guy, mimi ni malaya tena? Kwani nimelala na watu wangapi ndio nikuwe malaya?
Kwani wewe nini? Kwani wewe nini? Yaani kama si malaya uko na tofauti gani na ambaye anafanya hii kazi kwa kulipwa? Unaniacha kwa nyumba huu ukaolewa na mwingine.
Mimi ni vitu zangu nilikuwa naendea.
Unaniacha kwa nyumba ukaolewa.
Acha kunifanyia hivi. Ni vitu zangu nilikuwa naendea.
Vitu gani kama ulikuwa unapanga harusi? Eh?
Sasa si ndo najieleza, mimi nilikuwa naenda harusi ili nifikie hizo zingine.
Yaani ni nini utanieleza nielewe zaidi ya kwamba ulikuwa unataka kuolewa? Na wewe mwenyewe kwa kinywa chako ukakiri ulikuwa unafanya harusi.
Usikue hivi, usikue hivi, usikue hivi. Tutaongelea kwa nyumba hii.
Ai, nyumba gani? Nyumba gani? Mimi na wewe nyumba moja. Hey, hey. Nijikuti.
Tena mbona una change hivi? Mbona uko hivi?
Asilani katani yani.
Ai, hata sijai kuona hivi.
Yaani mimi sitaki kukusikia, sitaki kukuona.
Ai, guy, sasa nitaambia nani? Acha,
Wewe, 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 wewe. Wewe. Naomba unielewe na unielewe kabisa mara yangu ya mwisho. Yaani sitaki kuongea na wewe, sitaki kukusikia, sitaki kusikia chochote kukuhusu.
Hapana, huwezi sema hivi, huwezi niacha tu hivi.
Usinishike, nitakurarua sura jamani.
Huwezi sema. Hapana, na uache hii mambo. Hata hujai niambia hivyo.
Nitakurarua hii sura, nitakurarua hii sura, hii sura.
Mbona unakuwa mkali hivi? Sawa, niko chini basi. Sasa nisikize. Ai.
Wewe, wewe. Yaani ni kipi uelewi, ni kipi uelewi? Eh?
Sasa nini unanifanyia?
Ni kipi uelewi? Kiswahili uelewi?
Tunaweza ongea.
Yaani don't touch me ndo nasema, don't touch me ndo nasema.
Si huwa tuna solve mambo kubwa kuliko hii. Mbona hii imekuwa hivi? Mbona nisikuguze? Si nimeishi kukuguza.
Ai, shetani mkubwa wewe, malaya mkubwa wewe ni nini?
Ai, Mungu wangu. Tena mimi ni shetani.
Unaniguza nini?
Si pia mimi nimejua sasa, si ni daktari ameniambia. Mimi sikuwa najua pia.
Yaani mambo ya daktari hata usinieleze, manake mwenyewe umenipeleka pale, hujaniambia ni chochote, tunaenda kufanya nini?
Sababu ningekuambia ukweli hungekuja, hungeitikia kukuja.
Na kumbe okay, ni series mmekuwa mkifanya, sio? Manake nimesikia mambo mengi pale ambayo mimi sikuyafahamu, eh? Yaani wewe unanionaje wewe?
Oi.
Wewe naomba nikuambie na nikuambie ya mwisho.
Acha hasira.
Na usinishike, usinishike, usinishike nasema, usinishike.
Mimi nataka tuongelee hii kitu kwa nyumba. Unajua nitakwambia kutoka mwanzo.
Unanielewa? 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 Eh? Au vipi?
Nakuelewa basi, nakuelewa.
Au vipi? Au vipi nikunyonge nikutoa uhai sasa hivi, eh?
Usinyonge mwenzako.
Unanisikia?
Nakuelewa.
Yaani wewe tulia. Yaani sikiza, sikiza.
Ah, usinyonge mwenzako.
Yaani lolote nisisikie kutoka kwako.
Nitakueleza kila kitu basi.
Malaya mkubwa wewe na unikome.
Hapana, usiniite hivyo.
Yaani uende utokomee kabisa. Mimi sitaki chochote nisikie kukuhusu. Unasikia?
Ni sawa.
Kabisa kabisa. Unikome kabisa.
Kai.
Tashi ni aibu gani?
Hey.